Amkeni, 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 amkeni bwana. E bwana, hashtag mbea wa kimataifa, Soudy Brown hapa, mbea mwenzako. Umeona live and direct kutokea KG Town, makilomita kibao tumesafiri maalum kwa ajili ya kuja kuangalia show ya mfalme wa Bongo Flava Alikiba Homecoming Concert, ndiyo jina ambalo show hii hapa imepewa, au sio bana? Yes, mbea mwenzenu, nimekuja hapa kipande cha uwanja ambao Alikiba kesho atakuja kupiga bonge moja la dude stage kama unavyoiona hapa. Ehe. Show hii hapa ilikuwa ikisubiriwa kwa muda mrefu sana kusema ukweli. Mwanzo ilipangwa ikaja ikaahirishwa kutokana na kuwepo kwa msiba wa kitaifa, na raundi hii hapa sasa hatimaye dude ili hapa hili. Dude ili hapa, imebaki masaa kadhaa tu dude liamke. Umeona, na nimepewa taarifa kwamba kutakuwa kuna masurprise kibao na watu kibao wamekuja hapa uwanja wa Lake Tanganyika, wamekuja tu kuangalia, kushuhudia kitu gani kinaendelea, maandalizi yanavyoendelea. Na nilichokipenda ni kwamba uongozi wa uwanja pamoja na management ya Team Kiba imetoa ruksa kwa watu kuja kuangalia na nini na nini, sivyo yani iko tofauti na ambavyo uwaga inatokeaga katika matamasha mengine, lakini hiyo tunaambiwa kwamba ni kauli ama agizo la King Kiba kwamba bwana, raia wasifanywe hivi, wasifanywe hivi. Unajua tena Alikiba sio mtu ambaye anapendaga mbwembwe, majivuno, sijui unajua na vitu kibao. Hilo pia lilijidhihirisha jana wakati nikiwa katika uwanja wa Kawawa, kulikuwa kuna mechi inaendelea, mechi ya fainali ya Kiba Cup ambapo zilikuwa timu zinashindana, timu ya Saigon kutoka Mwanga kwa kina Diwani Baba Levo na versus timu ya Toto kutoka Ujiji ambako ni asili ya King Kiba. Mimi nilikuwepo kushuhudia pale, jamani jamani. Baada ya Alikiba kugawa zawadi na mamedali kwa washindi huku na huku huku na huku, muda wa kuondoka ilikuwa ni tabu mno. Maelfu ya raia ambao walijitokeza kutaka kumshika mkono Alikiba, kusalimiana naye na nini na nini na nini, ilikuwa ni noma tafrani kiasi cha kwamba jeshi la polisi lilihofia labda unajua kinaweza kikatokea hichi na hichi na kule, lakini Alikiba alikuwa anawasisitiza tu, jamani, acheni nisalimiane nao, ila unajua tena wanasema inabidi tutii sheria na shuruti. Kutokana na jeshi la polisi kuwa na wasiwasi huo, ikabidi ishindikane kwa Alikiba pia kuondoka na private car ambayo ilikuwa imeandaliwa ambayo alikuja nayo pia, ikabidi Alikiba apandishwe katika Defender. Yes, nikazungumza naye baadaye akasema ya, kumbe Alikiba hana rekodi ya kufanya uhalifu wowote. Kwa hiyo hajawahi kukanyaga kituo cha polisi kwa ajili ya uhalifu, hajawahi kupanda Defender la polisi kama watu wengine. Wewe ushawahi kupanda Defender la polisi? Ulifanya tukio gani? Alikiba bwana jana alipanda na ilikuwa ni kwa ajili ya kumnusuru yeye pamoja na timu ya wasanii ambayo amekuja nao huku Kigoma. Na ngoma ile likaenda likaenda likaenda, polisi ikabidi ile Defender iende mpaka kituo kikuu cha polisi hapa Kigoma. Kufika pale raia hawataki, wameongozana maelfu kwa maelfu mpaka pale, wamezunguka. Nini wanaulizwa, wanasema sisi tunataka kumsalimia Alikiba. Zilikuwa ni fujo, lakini ni fujo zisizoumiza, fujo zisizo na madhara, fujo za mahaba. Watu wanataka kumuona mtu wao huku na huku, huku na huku. Polisi wakapanga kwamba baada ya kufika pale kituo cha katikati cha polisi, kituo kikuu, basi Alikiba apande tena private car kurudi hotelini. Lakini kwa namna ya jinsi ambavyo watu walijitokeza kwa wingi pale, polisi wakasema no, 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 mzee baba, shuka kwenye hiyo gari yako, panda tena kwenye Defender. Ikabidi apande. Hapo ndipo ambapo jana mimi nilijiona niko ki VIP zaidi, kwa sababu mimi nilipanda zangu kwenye Alteza, wakawa sasa wao wakabidi wapande Defender. Yani VIP, umeona, ambaye alitakiwa kuwa VIP ilishindikana kuwa ki VIP kwa siku ya jana, ikabidi apande Defender. Alafu mbea wa kimataifa nikawa naangalia, nalishuhudia lile tukio jinsi ambavyo linaendelea. Unaambiwa tukatembea kwa kilomita bado kadhaa, lakini raia walikuwa hawasikii, hawaambiwi mpaka tumefika hotelini. Yani walikuwa ni kwa wingi mno. Hiyo ni love Ya muziki wa Bongo Flava, love kwa mfalme wa Bongo Flava Ali Kiba. Na hivi vitu nilikuwa navisikiaga tu zamani bana, inatokeaga hivi, inatokeaga hivi, lakini kwa mara ya kwanza jana nimeshuhudia kwa macho yangu. Jana pia nimeshuhudia kwamba hizi video hazitengenezwi, hizi video ni real na watu wanajitokeza real wakiwa wamechizika, wamechizika mno.